Halmashauri ya jiji la Dodoma inatarajia kutoa chanjo ya matone ya polio kwa watoto 107,754 kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kupitia kampeni ya chanjo ya polio awamu ya 3 ili kuwakinga na ugonjwa huo hatari. Mkusanyiko wa taarifa hiyo anao Rabia Menisho.
Hayo yamesemwa na daktari kutoka ofisi ya mganga mkuu halmashauri ya jiji la Dodoma Ngoyeji Nkinga wakati akizungumza katika kipindi cha Kapu Kubwa kinachorushwa kupitia Dodoma Radio na Dodoma TV. Amesema kwa kipindi cha siku 4 za kampeni hiyo iliyoanza Septemba mosi ya mwaka huu nchini, wamekusudia kuchanja watoto 107,754 na kwamba wamejipanga kukamilisha idadi hiyo kwa kuchanja watu 26,940 kwa siku.
Awamu hii katika hizi siku 4 tumejipanga kuchanja watoto 107,754, ambapo kwa sisi kama idara tumejiwekea malengo walau at least kila siku tuchanje watoto 26,940.
Katika utekelezaji wa zoezi hilo, Dr. Ngoyeji amesema tangu zoezi hilo lilipoanza hapo jana wamefanikiwa kuwafikia watoto 34,029 sawa na asilimia 31 ya matarajio yote. Aidha, ametoa rai kwa wazazi, walezi na wananchi kwa ujumla kujitokeza kwa wingi na kuwaruhusu watoto wao kupatiwa chanjo hiyo, kwani ni salama na imethibitishwa na mamlaka zote za udhibiti wa ubora.
Lakini kwa siku ya jana tumefanya vizuri sana. Tumechanja watoto 34,029 sawa na asilimia 31. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri. Niseme tu tumejipanga. Swala la chanjo, swala la kinga ni swala mtambuka, si tu la wataalamu wa afya. Kila mwanajamii alichukulie kwa umana wake. Tuache mizaha, tuache kupotosha, tuache kutoa maneno ambayo hatuna utaalamu nayo, kwa sababu ni rahisi sana kupiga porojo zote tukiwa wazima, lakini tukiugua, bahati mbaya ugonjwa hauchagui. Unaweza ukaongea usiumwe, ukazuia mwanao asichanje asiumwe, lakini akaumwa mwingine uliyemshawishi asichanje. Kwa tusishawishiane, lakini tuwatumie wataalamu waliopo kwenye maeneo yetu. Hawa ni wataalamu wanaolipwa na fedha za walipa kodi wa Tanzania. Tunawaambia hawana sababu ya kuhofia. Hawana sababu ya kuhofia kwa sababu chanjo zetu ni salama.
Kampeni ya kutoa chanjo ya matone ya polio awamu ya 3 imeanza Septemba mosi mwaka huu 2022 na itadumu hadi Septemba 4 ya mwaka huu nchi nzima, ikiwa na lengo la kuwafikia watoto milioni 12,386,854 wenye umri chini ya miaka 5. Rabi Yameni Show, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.